Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Jimrod Jonas Chabili, ni katibu msaidizi kwenye idara ya vijana katika kanisa la Pentekoste Nzega mjini. Tumekuwa na semina ya vijana ambayo imeanza tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 na semina yetu inamalizika kesho tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Kwanza kabisa nipende kusema semina imekuwa ni nzuri sana. Semina imekuwa na mafundisho mazuri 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 sana kwa sababu tumekuwa na mwalimu wetu Pastor Sixbert Kuzenza kutokea mkoani Shinyanga wilayani Kahama. Mahubiri yake tumefurahia, na wakati tupo katika utaratibu wa kutafuta mhubiri, tukasema sasa sisi kama viongozi pamoja na vijana kila mtu atafute mhubiri ambaye atamuona. Sasa katika kutafuta, siku tumekaa baada ya kuweza kupata matokeo kwa kila mtu, siku tumekaa tukasema wewe ulimpata nani, wewe ulimpata nani? Watu watatu waligongana wakasema kwamba tumempata Sixbert Kuzenza. Wengine kwa wamfahamu, ila wakatuambia kumfahamu ni rahisi sana. Tunaingia tu pale YouTube, unaandika Pastor, andika Shalom Temple Kahama. Tulivyoingia kweli, kwa sababu tuko wote vijana pale, tukaingia tukaangalia, tulivyomuona tukasema kweli kwenye vijana anatufaa kabisa, kwa sababu mahubiri yake ni mazuri. Lakini pia ni mtu ambaye anafundisha vijana vizuri pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo alipata kibali kwanza kwa vijana. Baada ya hapo tukaona ili swala sisi kama viongozi, kwa sababu tupo viongozi pia katika kila idara kuna viongozi. Kwa hiyo tukajichagua viongozi, tukasema hili swala lazima tulipeleke ofisini, tukalipeleka ofisini, basi kama imepata kibali, wakatupa baraka zote. Ambacho kilifuata sasa ni mawasiliano kati ya Pastor Sixbert na vijana. Kwa hiyo tulipata namba zake za simu, tukawapa baraza la wazee, wakampigia simu, akakubali kuja kwa moyo mmoja kabisa, akakubali kwamba nitafika kwa ajili ya kuwafundisha vijana. Kwa hiyo amekuja tangia siku ya Jumatano tarehe 4 mpaka leo tupo naye na bado tunaendelea naye pia. Kwenye swala la mahudhurio hasa kwa vijana, naamini kwamba vijana tunapenda sana masomo ambayo kwanza kabisa yanagusa vijana, yanagusa vijana kwa asilimia kubwa, kwa sababu inawezekana kuna ukaba, kuna mwalimu mwingine ama kuna mtumishi mwingine mnaweza mkamsemesha, lakini akija anakuwa masomo yake yanagusa pote pote. Lakini ambacho kimewasukuma sana vijana kuendelea kuhudhuria kwa wingi, hapa tuna vipindi vitatu kwanza kwa siku. Kuna kipindi cha asubuhi ambacho kinaanza saa 4 mpaka saa 6. Kuna kipindi cha saa 9, saa 9 mpaka saa 11. Kuna kipindi pia cha saa 1 usiku mpaka saa 3. Sasa kipindi cha asubuhi na cha mchana kile ni mahususi kwa ajili ya vijana. Na pale mchungaji ama Pastor Sixbert Kuzenza ana bezi sana na kufundisha masomo yanayohusu vijana kwa asilimia zote. Ila kipindi cha usiku ndo anakuwa na somo la Roho Mtakatifu ambalo ni somo kwa kila mtu, kwa kijana, kwa wamama pamoja na kwa wazee. Kwa hiyo ambacho kimevutia vijana wengi sana ni aina ya mahubiri yake, anavyohubiri, anavyomtangaza Mungu, anavyomtangaza Kristo, lakini pia mafundisho yake, na mimi ndio chachu kubwa sana ambayo imeweza kuvutia vijana mpaka kila siku wanakuwa wazidi kuongezeka. Yaani idadi ya leo na idadi ya kesho inakuwa ni tofauti kila siku. Kwa hiyo naamini kwamba huwa wanapashana habari kwamba kuna mhubiri anahubiri hivi na hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mahudhurio ni mazuri. Kitu kingine ambacho tumekipenda kwa Pastor Sixbert Kuzenza, unajua kuna walimu wengi, kuna wachungaji wengi, kuna wainjilisti wengi, lakini utofauti ambao yupo nao Pastor Sixbert Kuzenza, kwanza kabisa ni mtu ambaye ana mifano. Unajua yani mifano, tunaamini kwamba mifano ndio huwa inasaidia watu. Mtu anajenga kwa mifano. Sasa ana mifano mingi, yani mifano haiishi. Akaanza atahubiri kidogo, atafundisha, mfano unafuata juu yake. Kwa hiyo mifano ipo mingi sana. Lakini pia kingine, hata miondoko yake. Unajua unapokuwa mwalimu wa vijana lazima uwe sambamba na vijana. Sasa miondoko yake pia, hata muonekano wake, mavazi yake, yani yupo kama vijana, yani ni kijana kwa asilimia zote. Lakini pia utofauti mwingine ambao tumeuona ni kwenye usomaji pia wa Biblia. Tumezoea kuona kwamba mchungaji mwingine au mwalimu mwingine anakwambia tufungue kitabu hiki, tufungue kitabu hiki, tufungue kitabu hiki, lakini kwake imekuwa ni tofauti. Yani mpaka tunashangaa sisi wenyewe. Yani anasimamia kwenye kitabu kimoja, alafu kitabu kimoja akisimamia hapo hapo anakifafanua vizuri kabisa, unaelewa, pamoja na mifano ya kutosha kabisa. Kwa hiyo huu ni baadhi tu ya tofauti ambazo yupo nazo mchungaji wetu Sixbert Kuzenza, na ndio maana vijana wamevutiwa sana, wamepata hamasa kubwa sana. Lakini pia tukizungumzia utofauti wa semina ambazo zimepita za nyuma na hizi na semina ya mwaka huu, kuna tofauti kabisa. Kuna tofauti mkubwa sana tu. Yaani kwa mfano kama mimi kiongozi ninavyosema, mwaka jana, mwaka juzi tumekuwa na semina, lakini semina mwaka huu imekuwa tofauti. Kwanza kuna mahudhurio.
Mahudhurio yamekuwa ni makubwa, yani unakuta idadi inabadilika kila siku, idadi haipo sehemu moja, yani inapanda inapanda. Kwanza kabisa niseme shukrani sana kwa uongozi wa kanisa, lakini pia kwa Pastor Sixbert Kuzenza. Ase, kwa kweli mafundisho kama nilivyosema, mafundisho ni mazuri, lakini pia kuna wale watu ambao naamini kabisa kwa namna moja ama namna nyingine wameshindwa kuhudhuria katika mafundisho. Jamani, mafundisho ni mazuri sana, mafundisho yalikuwa ni mazuri sana, na ningependa kutoa wito wakati mwingine unaposikia semina kama hizi hasa za vijana, tujaribu kuwa tunahudhuria, kwa sababu kuna vitu vingi, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tunafundishwa katika semina. Sasa kwa mfano kama semina hii ya Pastor Sixbert Kuzenza, naamini kwamba ambaye amekosa kuja katika semina hii amekosa vitu vingi sana. Masomo ambayo kafundisha ni masomo mengi kwa kweli. Kuna masomo kujitambua. Unajua kujitambua ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tunaamini kwamba mtu ambaye anajitambua anaweza kufanya mabadiliko katika jamii. Utii ni kitu cha muhimu pia. Mtu lazima tuishi katika jamii ambayo tunaiheshimu, ambayo tunaamini kwamba katika uongozi kitu kikubwa ama katika jamii utii ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia somo jingine ambalo tumelipenda zaidi ni somo la kuhusu ndoto zako. Tunaamini kwamba vijana wengi sana wana ndoto, kila mtu ana ndoto yake, anapenda afikie malengo yake. Sasa katika semina hii pia tumeweza kufundisha jinsi ya kuweza kufikia ndoto zako, jinsi ya kuishi katika ndoto zako, jinsi ya kuweza kupanga plani zako vizuri ili uweze kufikia ndoto zako ambazo upo nazo. Kwa kweli kwa upande wetu sisi ametubariki sana, lakini pia nipende kutoa wito sasa kwa makanisa mengine, kwa jumuiya zingine za dini, mchungaji huyu tumtumie jamani. Tuamini kwamba karama ambazo kapewa ama karama ambayo amepewa imetoka kwa Mungu, tumtumie. Naamini kwamba akifika hata kwenye kanisa lako kwa mafundisho ambayo yupo nayo utabarikiwa sana sana sana. Sisi binafsi tulikuwa tumjue, lakini baada ya kuweza kumuona katika mitandao ase, yani akatubariki vizuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana na kikubwa zaidi Mungu aendelee kumbariki sana.